Mi sioni kama ni takiwa nizungumzie kitu ambacho sikijui. Hii ya Nasibu nilisema kwa sababu nilijua, sababu tulikuwa wote Ulaya. Sio kwamba sijui, nilikuwepo naye Ulaya wakati hiyo deal inafanyika.
Okay.
Inafanyika nadhani Paris, baadaye ikawa Uingereza. Kwa hiyo nilikuwa naye. Sasa ya huyo mwingine alosema kaibiwa bilioni 7 sikuwepo, sijui sasa nitaisema nini kitu sikijui. Inawezekana naye ni kweli. Kwa nini tubishe? Kama kasema kaibiwa bilioni 7, bilioni 700. Wakati mwingine unaweza ukasema ikawa kweli, wakati mwingine ukaropoka. Hata mimi naweza nikasema hapa sasa hivi nimetoka kuibiwa bilioni 20 pale kwenye gari. Si nitasema. Sinasema. Kwa nini unasema tu wala ukatazwe kusema.
Okay, baada hili dili la bilioni 4 kuna ni kufeli, unafikiri Diamond ana mazungumzo tena ya kununua ndege nyingine au mpaka bilioni 4?
Ndoto zake, kila mtu ana ndoto zake.
Yes.
Ni kama vile mimi nilivyokuwa na ndoto za kumiliki Bugatti.
Ah, yes.
Yaani ni ndoto tu. Kwa hiyo inawezekana ndoto zikasimama, ndoto tu. Na akinunua itakuwa ni ndoto zake. Na wala sio kitakuwa kitu cha ajabu.
Sawa, Bugatti wewe ni mmoja kati ya watu ambao unaamini sana harakati za Diamond. Umekuwa ni mmoja kati ya mtu ambaye ukimsifia vitu vyake ambavyo huwaga anafanya. Mimi nataka kwa kumalizia uzungumzie event ya leo, unahisi itakuwa ni event ya namna gani?
Event kubwa kwanza, na unajua ukishakuwa msanii mkubwa lazima mambo yako yako katika ukubwa. Na ndio hicho ambacho kusema kweli mimi pamoja na kwamba nimemzidi umri Nasibu, lakini nilijifunza kupeleka vitu kwa ukubwa kutokana na jina lako. Yaani usipeleke vitu vyako vikawa vidogo vidogo. Kama unafanya event ifanye kwa ukubwa, ipe hype ya kutosha. Na sisi ambao hatujazaliwa na wazazi matajiri, tukiona kwamba kuna mtu mwenzetu ambaye naye ametokana na familia kama zetu anafika level hii, lazima tumuunge mkono. Mimi connection yangu na Diamond ni umaskini tu. Yaani umaskini, wote tumetokana na familia za Kiafrika zenye umaskini. Kwa hiyo tunapambana katika kutengeneza majina yetu, kutengeneza heshima zetu, kutengeneza mzigo. Kwa hiyo connection yetu mimi na yeye iko hapo tu, hamna connection nyingine.
Okay, bado ku announce kwamba Diamond ana
Hadi wa taifa ni nani?
Simange.
Ni waziri nani, Dr. Tulia au? Ha?
Thanks for your time, friend.
Kati ya watu ambao karibu na WCB, yes.
Team WCB, sema sema Team WCB.
Kwa wewe ni kitu gani ambacho kimekuvutia zaidi leo?
Imenivutia kwa sababu ni kuna msanii mpya, wote tunapenda burudani, tunapenda kuona wasanii wapya kila siku. So far nilivyoalikwa nikafurahi. Pia kwa sababu WCB ni watu ambao yani ni kama familia yangu na nawashabikia sana na nyinyi mnajua.
Okay, WCB leo wanatambulisha msanii. Kwa wewe unahisi msanii huyu atakuwa na ukubwa upi zaidi?
Atakuwa noma, ndio maana amekuja huku WCB. Yaani ni noma. Eh? I don't know, sijui kiukweli, na hata kama nikijua siwezi kusema kwa sababu bado hawajatambulisha, si ndio? Tusubiri wote tukaone, si ndio? Yeah.
Na okay, WCB wana tamasha la Wasafi Festival.
Yeah.
Tumeona wewe ni msanii ambaye unaimba.
Mimi sijatoa nyimbo siku nyingi sana.
Okay.
Labda naye tulikuwa tunakujua kama msanii, sasa hivi imekuwaje ndugu yetu?
Yes. No, niko tu busy na mambo ya kikazi kama mnavyoona, mara nyingi na post kazi, so kuna muda tu utafika nitafanya.
Na nakumbuka ulisema issue za Video Queens kufanya mpaka hiyo milioni 50. Tumekuona kwenye video.
Hapa penyewe nimetoka kushuti video moja kubwa sana ya rafiki yangu kipenzi kabisa My G, na inatoka very soon, mtaniona.
Inamaanisha dau ni milioni 50 ili nayo unafanya video zako.
10 tu jamani, 50 tuwaone huruma wasanii jamani.
Kuna caption ambayo
Lakini wana hela, lakini wasanii kwa milioni 50 sio
50 bado kiukweli, tuseme ukweli, ila 10 sawa.
okay, kuna caption fulani ambayo ulimjibu shabiki yako kwa caption ukasema kwamba ni ulikuwa unahusishwa kudate na Diamond, akasema kwamba ukilewa unaweza kuka announce kwamba ulikuwa una date naye au haudate naye.
Nani? Yes.
Hii ilikuwa
Hivi kwa nini mnapenda sana kuuliza hilo swali? Why? Leo mniambie kwa sababu gani?
kwa sababu caption uliweka mwenyewe kwamba ukilewa unaweza ukasema kwamba una date naye au hudate naye.
Sababu naulizwa sana.
Na tunakuona ni msanii wa kiume pekee ndo unayemkubali,
Bado sija
Yeah.
No, na wakubali wengi, wako wengi na wakubali.
unampost mara nyingi. Sisi wanapostiwa sana.
Sasa nimemposti wapi jamani?
Hata connection ya kazi sometimes tunakuona Naye kwenye matangazo ya vitenge yale.
Unajua, anyways, sijui niseme nini, lakini maybe kwani hapo ukiniona unaona nimelewa?
Ah, no, hujalewa.
Ah, basi subirini nilewe.
Wewe sema tu.
Tupigie mstari tuseme kwamba Official Nai kashawahi kudate na Diamond.
Wewe sema.
Nisikize niambie kitu. Msipigie mstari vitu ambavyo mimi sijasema. Sawa eh? Ehe, au leo kama atapita mnaweza mkamuuliza pia. Ila kwa sababu ni naulizwa mara nyingi, yani ni muda mrefu, sijui ni mwaka wa 4 naulizwa kuhusu Diamond.
Moja ya picha ambazo okay.
Sasa mpaka imefikia wakati sasa, yani nishajibu hapana hapana, mpaka imefikia wakati sasa labda huenda kuna jibu jingine ambalo liko sahihi. Siku nikilewa nitasema.
Mambo machafu. Kwa Diamond ndio unaruhusu kwamba tukimuuliza akisema ndio Official Nai kudate naye, kwa wewe utakuwa lazima utakubali manake.
Sisi sijajua.
Kwa hiyo atakwambia kubali ndio utakubali.
Wewe.
Mimi nitajibu ambacho nachokijua mimi, lakini mimi ni muda mrefu nishajibugi, mimi sijawahi. Sasa maswali yanakuwa mengi na maana nashindwa kusema.
Inaonekana kuna fumbo hapo,
Dodoma,
Yeah.
but umesema Diamond akisema kitu na wewe ndio utajibu. Kwa nini usitujibu sasa hivi?
Niliwaambia nikilewa nitajibu. Mimi bado sijalewa.
Nai Official Icon kutoka Dodoma.
Yes.
Umekuwa ukifanya vizuri sana kwenye upande wa Dodoma, unatuwakilisha vizuri kwa ukubwa kama mwanadada.
Yeah. Yeah, sana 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 sana.
Nataka utuambie pengine mchango una mipango ipi kuhakikisha kwamba sasa hivi tunapata ma icon wengine kutoka Dodoma?
Na mipango ni mingi ya kuwasupport watu, sababu mimi mwenyewe mpaka kufika hapa nimesapotiwa. Kwa hiyo tutasapotiana inshallah. Yeah. Mipango iko ni mingi, yani tu, vitu bado tuombe tu, tuombeane tu, nini? Uzima of course, yeah.
Sawa, Nai tuliweza kuona kwanza, pole kwanza kuhusiana na simu yako kuvunjika na vitu kama hivyo.
Thank you.
Vipi sasa hivi? Ilikuwa ni simu gani ile iliyopasuka?
Siwezi kusema ni simu gani kwa sababu naweza nikawaharibia soko lao, lakini sasa hivi niko na simu zangu, niko na simu hii, niko na hii pia. Sasa hivi ni brand ambassador, natangaza Oppo, yeah, hivyo. Yeah.
Tatizo la kulipuka, moja ya comment ya Mwijaku alisema muache kununua simu feki, maduka ya makumbusho na vitu kama hivyo. Simu yako ilikuwa
Sasa mimi naye nani ananunua simu feki? Wewe tu ukiangalia mimi msichana mrembo naweza nikatumia simu feki? Mimi situmii kitu chochote feki. Yes.
Kwa hapo yeye ndo dongo liende kwake.
Yeye ndo anatumia, yes. Yeye ndo anatumia simu feki, sio mimi.
sawa. Na picha ambazo zilitrend watu wakazipenda sana ni picha ambayo ulikuwa umevaa sale sale wewe na Jux. Mliambizana the way vile kushona nguo au ilitokea kitu gani?
Huwezi amini, hatukuambizana, ila tu tulijikuta, na mimi siku ile nilikuwa nimechelewa. Huwezi amini mimi nikakutana naye nje, mimi nilikuwa nimevaa vile na yeye amevaa vile. So ile ni kazi tunafanya ya Oppo, so sikuwa najua hata kama atavaa vile, wala sikuambiwa kama, sababu ndo siku ya kwanza ambapo kulikuwa kuna tambulisho watu watakao kuwepo kwenye kutangaza hiyo Oppo, so nilikuwa sijui chochote.
Sawa, tangia simu imepotea na vitu kama hivyo, imekupa changamoto, struggle kwenye biashara yako?
Lazima inipe stock sababu ile ni namba ya biashara ilikuwa, lakini wateja wangu wanarudi na vitu sasa hivi si una iCloud unaingiza vitu vingi, yani hivyo, lakini namshukuru Mungu. Alafu kitu mimi kikitokea kwenye maisha yangu, shit happen, yani siwezi kuangalia nyuma na focus.
Sawa, Nai. Sawa, upo kwenye mahusiano sasa hivi?
Hapana, sina mahusiano. I'm single.
Una muda gani upo single?
Tokea mwezi wa pili.
Tangia mwezi wa pili.
Yeah.
Unaweza kukaa kwa muda gani kuwa single mwenyewe bila kuingia kwenye mahusiano?
Sijui, lakini sasa hivi nishazoea hali yangu ya hiyo, so ni kawaida tu, ni kawaida tu.
Sababu ya kukufanya kuwa single
Gani, eh?
Haikusumbui yani.
Kuna muda nakuwa natamani kuwa na mtu, lakini sasa ndio hivyo, haiwezekani.
haiwezekani kwa sababu gani?
Mrembo.
Sasa mimi si ndo nishajiwekea hivyo, sitaki mahusiano kwa muda huu. Nahitaji kutafuta hela, nahitaji kuisimamia Naiso, nahitaji kufanya vitu vingi ambavyo vinanihusu mimi.
Sasa tukushukuru sana.
Thank you, nawapenda.
Karibu.
Bye.